Bwana Yesu asifiwe. Amen. Waweza kusimama hapo ulipo. Sema, e Mungu, ninakuamini. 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 Umesema kuwa tena katika siku hiyo, katika siku hiyo, katika siku hiyo nitaondoa mzigo, mzigo, mzigo mabegani mwangu na nira, na nira, kuharibika, kila mzigo juu ya maisha yangu ninauondoa, ninauondoa kwa jina la Yesu. Kila mzigo ndani ya maisha yangu ninauondoa kwa jina la Yesu. Kila nira juu ya maisha yangu ninaivunja kwa jina la Yesu. Ndani ya familia yangu ninaivunja kwa jina la Yesu. Ndani ya maisha yangu ninaivunja kwa jina la Yesu. Kila nira vunjika, vunjika, vunjika. Kila mzigo ondoka, ondoka, toka, toka kwa jina la Yesu. Ninaangusha, ninaangusha kila kazi za ibilisi ndani ya maisha yangu, ninaangusha, ninaangusha kwa jina la Yesu, ninaangusha katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa namna hivyo. Rekata pa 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 pa. Kila aina ya nira, kila aina ya nira. Reka pa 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 pa. Kwa aina jina lake. Reka pa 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 pa. Kila aina ya mzigo. Reka pa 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 pa. Kwa aina ya jina lake. Rika pa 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 pa. Ereke pa pa pa. Kila aina ya nira vunjika na kila aina ya mzigo toweka katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Sema, ee Mungu, ee Mungu, ee Mungu, roho yangu ina kiu na wewe, ninajipatanisha na nguvu zako, najipatanisha na mafuriko yako ya Roho Mtakatifu, ninajipatanisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu zako na mafuriko yako yajae ndani yangu, yashuke ndani yangu, yatiririke kwangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Waweza kumpigia Bwana Yesu makofi. Waweza kukaa chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa changu cha ujumbe andika, Mungu hatabaki kuwa Mungu. Mungu hatabaki kuwa Mungu. Mungu atabaki kuwa Mungu. Haraka tabaraka bisorahataba. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikasimama kikavuruga Mungu asiwe Mungu. Hakuna, hakuna. Hakuna jambo ambalo linaweza likatokea na likamfanya Mungu asiwe Mungu, au sifa yake ya kuitwa Mungu isiwepo kwako. Hakuna. Mungu hatabaki kuwa Mungu, haitabadilika. Biblia inasema ya kwamba yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Kama alivyokuwa Mungu, anavyokuwa Mungu, na ndivyo atakavyokuwa Mungu. Haijalishi unaona, haijalishi uoni, lakini Mungu ni Mungu, atabaki kuwa Mungu.
Amen.
Hakuna jambo, hakuna kizuizi. Hey, listen. Hakuna tatizo ambalo linaweza likakupata na likasababisha Mungu hasiwe Mungu. Hakuna kitu cha namna hiyo. Hakuna, hakuna, hakuna. Hakuna, hakuna, hakuna. Hata kama hujajibiwa vile ulivyotaka, haibadilishi. Mungu atabaki kuwa Mungu. Hata kama hujajibiwa vile ulivyoomba, it doesn't matter. Haibadilishi, Mungu atabakia kuwa Mungu. Hata kama unasema umesubiri sana, yes, but Mungu atabaki kuwa Mungu tu. Hata kama umesali wapi, lakini umeomba wapi, umetoa wapi, lakini niseme neno hili kwako, hakuna atakayeweza Kubadilisha. Mungu atabakia kuwa Mungu. Yeye ndiye Alfa na Omega, yeye ndiye Elikibo, yeye ndiye Jehova Shalom, yeye ndiye Jehova Shama, yeye ndiye Emanueli, yeye ndiye niko ambaye niko. Hakuna kinachoweza kubadilisha.
Amina.
Hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikasimama na kikaipinga ile sifa ya Mungu asiwe Mungu. Hakuna. Yaani hakuna. Hata kama umefunga but hujaona, hakuna. Mungu atabakia kuwa Mungu. Hata kama una shida zimekujaa mpaka juu, yes, but Mungu atabakia kuwa Mungu. Biblia inasema kwamba ni heri kuwa bawaba katika nyumba ya Bwana. Katika nyumba ya Bwana, katika nyumba ya Bwana. Na imeandikwa kuwa neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo hilo nililolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Haijasema ya kwamba nusu siku, haijasema kwamba nusu mwezi, haijasema nusu mwaka, ni siku zote. Yaani wewe umeona hujaona, siku zote katika nyumba ya Bwana. Uwe umeona matokeo haujaona, uwe umeteseka haujateseka, uwe umeumia haujaumia, lakini neno linasema ni siku zote katika nyumba ya Bwana. Hebu sema, ee Mungu, ee Mungu, nipe kutulia nyumbani mwako, kisiwepo kitu cha kunitoa katika nyumba yako, niwe nimeona niwe sijaona, roho yangu imeridhika. Hey, imeridhika. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, nimefundishwa kupata na kukosa. Wewe Mungu utabakia kuwa Mungu. Rakatabaya rakabaya rikotrahaze kebrahata. Mungu na akusaidie sana. Hii neema na ikae kwako na ikuchomoe eneo moja ikupeleke eneo lingine. Hii neema na ikae kwako ikusaidie sehemu moja ikupeleke sehemu nyingine. Hii neema na ikae kwako ikutoe kiwango kimoja kikupeleke kiwango kingine, maana Mungu hatabakia kuwa Mungu. Tusome katika kitabu cha Yohana. Jaribu lako haliwezi likamfanya Mungu asiwe Mungu. Hey, mateso yako, changamoto zako haziwezi kumfanya hivyo. Mungu atabakia kuwa Mungu na atadumu hata kama ukikataa, mataifa kule yanamkubali. Hata kama ukapinga, mataifa kule yanamuunga mkono. Mungu atabakia kuwa Mungu tu, haipingi. Amen. Na haiwezi kupingika kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo teseka, lakini upatikane katika nyumba ya Bwana. Wewe umia, lakini Bwana abakie kuwa Mungu kwako. Ayubu akasema ya kuwa jina la Bwana na libarikiwe. Maana ilikuwa ni mazingira ambayo haya yalikuwa sio rafiki, hali ilikuwa ni mbaya. Huko akiangalia taarifa za msiba, akiangalia huku kapoteza, akiangalia na huku naye magonjwa. Ayubu akasema jina la Bwana na libarikiwe. Kwa nini? Kwa sababu Ayubu alikuwa anajua Mungu atabakia kuwa Mungu. Sikiliza, Mungu mkuu atabakia kuwa Mungu tu. Atanyosha mkono, atakusaidia na atakutetea. Sehemu ambayo hakuna njia, njia itapatikana. Sehemu ambayo hakuna mlango wa kutokea, mlango utapatikana. Ni swala moja tu, kuelewa ya kwamba kitu ninachokipitia hakiwezi kukanifanya na hakiwezi kukapelekea Mungu asiwe Mungu. Amen. Wewe pitia hata miaka 20 na 50, baki Mungu atabakia kuwa Mungu tu. Yohana 11 mstari ule wa 4. Baba mbinguni, nabariki somo hili. Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Nipungue Bwana, nawe uongezeke. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Biblia inasema naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Anapelekewa taarifa, Bwana, kuna jambo.
Kuna tatizo, kuna shida, kuna hili na hili. Aliposikia akaongea ya kwamba hili jambo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hey! Hilo jambo lililosemwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, upande wa pili lilikuwa linaleta kilio, upande wa pili lilikuwa linaleta maombolezo, upande wa pili lilikuwa linaleta huzuni, upande wa pili lilikuwa linaleta mtafaruku. Maana walisema kwamba mbona tumemwita lakini hakuja. Walimpa taarifa alipokuwa mgonjwa hakufika, mauti ilipotokea hakufika. Amen.
Amen.
Neno tu analolisema hili jambo, hili tatizo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hey, hapo ndipo wanadamu tunapopishana na Mungu. Tunajua haya matatizo tunayopitia, haya mambo tunayopitia na haya majaribu tunayopitia, huenda Mungu kaniacha au huenda kuna mahali nimetenda dhambi. Sikiliza. Yeah. Si kila mwenye jaribu amekosea. Sio kila mwenye jaribu amekosea. Kwa maana gani? Kwa maana hii nayo ndio ninayosema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Unaingia kwenye jaribu, amani unakosa. Jipe moyo tu, kikubwa umemjua Mungu, inatosha. Amani itakufuata, amani itakufuata, upenyo utakufuata, maana umemjua Mungu. Amen.
Amen.
Akasema kwamba hili jambo lililotokea ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Amen.
Amen.
Upande wa pili wanaomboleza. Hilo unalopitia sasa hivi sifahamu ni lipi, lakini ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amina.
Hilo unalolipitia kwa sasa, amen, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amen.
Hey, haijalishi ukubwa wake, udogo wake, likoje likoje, au watu wamesemaje, hey, au wenye akili na maarifa ya dunia huu, ya ulimwengu huu, wamesemaje juu ya hilo jambo. It doesn't matter. Amen.
Amen.
Hey, it doesn't matter. Kulikuwa na mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Moses Krola. Kuna siku alipata ajali moja kubwa sana, na ile ajali ilikuwa hamna jinsi, ilitakiwa avunjwe mguu, akatwe mguu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na madaktari wakashindwa kumsaidia, ilibidi wamuinvite daktari bingwa kutokea huko nchi zingine. Alikuwa ni mzungu. Alipofika kwa Moses akamwambia Moses, hakuna jinsi, unatakiwa ukate mguu. Akamwambia, sikiliza daktari, hey, tena unisikie vizuri, you are not God. Amen. Akamwambia wewe sio Mungu. Amen. Haijalishi kuna maneno gani ambayo yalianza kutangulia, au umesikia maneno gani, au umesikia vitu gani, lakini hayo maneno hayawezi kukuwekea hatima. Mwenye hatima ni yeye.
Amen.
Amen. Mwenye hatima ni Yesu tu. Haijalishi umesikia maneno gani au wewe umejiambia maneno gani, kwa sababu kuna kipindi unaambiwa alafu kuna kipindi unajiambia. Amen.
Amen.
Narudia tena, note. Kuna kipindi unaambiwa, lakini kuna kipindi unajiambia, na unaambiwa kulingana na hali unayopitia, na unajiambia kulingana na mazingira unayopitia. Amen.
Amen.
Unajiambia kulingana na mazingira na hali unayopitia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sikiliza, hata kama akili yako imekataa, yaani hata kama ufahamu wako umekataa juu ya jambo unaopitia ni wewe, lakini kwa Mungu upenyo lazima uwepo. Hata kama utashi wako unakwambia ni big no, yaani hapa ni hapana kubwa, tena haiwezekani. Okay, ni ufahamu wako huo, okay, ni utashi wako huo, lakini mimi najua neno moja ya kwamba Mungu aishie milele, aliyeumba mbingu na nchi, aliyefanya vinavyoonekana na visivyoonekana, bado analo la kufanya juu yako, bado analo la kutenda juu yako. Amen. It doesn't matter. Yaani kabisa. Yaani hakuna uhusiano kati ya vile unavyojiwazia na Mungu eti kukutendea. Wewe jiwazie hivyo na muujiza utapata. Amen. Wewe jifikirie hivyo na muujiza wako utapata. Amen. Tunasema hakuna kizuizi. Hakuna kizuizi Chochote katika swala la kupokea. Amen. Majira akishafika Mungu anafanya. Kulikuwepo na mtu mmoja anaitwa Sara. Alisikia ahadi kutoka kwa Mungu. Tena sikiliza, ile ahadi sio wanadamu aliye, ni Mungu aliye hai. Akashuka akawaeleza. Akaenda kwa kina Ibrahim, wakawaandalia chakula wale watu wakala, lakini Ibrahim akifahamu kabisa sio watu wa kawaida, akielewa kabisa sio watu wa kawaida. Na Ibrahimu kweli, kwa sababu alikuwa kiroho vizuri, akasense hey, kumbe mnaweza mkawa ndani ya familia lakini kuna mwingine ana sense. Amen. Wewe ambaye uko vizuri na Mungu, wasaidie wengine ndani yako, wasaidie kwenye familia, wasaidie kwenye ukoo, wasaidie kwenye kazi, wasaidie kwenye biashara, katika kila eneo unalokuwepo, hebu tembea ukisense. Amen. Biblia inasema Ibrahimu alipoona wale watu, akaona watu sio watu wa kawaida, lakini walikuwa wanaonekana na walikuwa wanaonekana kama hivi tunavyoonekana, lakini Ibrahimu akasema kabisa hawa sio watu wa kawaida, maana alisense. Sikiliza, hata kama tunapitia magumu hatuogopi, maana tumesha sense miujiza, tumesha sense. Haleluya,
Amen.
Hatuna mashaka na hatuna mashaka, sio kwamba tunaogopa au hatuna mashaka, sio kwa sababu tunajidanganya. Hey, kuwa ndani ya wokovu hatujajidanganya, hatujajiridhisha. Amen. Bora liende, tumekuwa tunaonekana tunaenda kwa ibada tunarudi. Hapana, tuna uhakika na huyu Mungu. Tumeona Mungu akifanya, tumeona Mungu akitoa. Hatuna mashaka na hatupo kwa Mungu kwa ajili ya kupokea. Hey, hatupo kwa ajili ya kupokea. Hey, kupokea ni extra. Amen. Kitendo tu cha kuokoa roho yangu inatosha. Yote ninayotaka atanifuata tu. Kitendo ambacho Mungu kaniokoa mwenyewe, kaniepusha na moto wa jehanamu inatosha. Ninayoyahitaji atanifuata tu. Maana hii ni oda, ni by fire, ni by force, ni by power. Amen. Ni lazima isiwezekana awezekane. Ni lazima aliyekuwa magumu yawe mepesi. Amen.
Amen.
Biblia inasema kwamba Sara aliposikia wanaongea kuhusu yeye, amen, akacheka. Maana lilitoka neno, wale watu wa Mungu wakamwambia Ibrahim, majira kama haya mwakani Sara huyo atachukua mimba. Sara akacheka. Tena ikuishia hapo. Ukiendelea kusoma vizuri, tuelewane vizuri. Biblia inasema wakamuuliza, mbona umecheka? Sara akasema sikucheka, maana aliongopa. Amen. Biblia inasema aliongopa kwa sababu aliogopa. Aliongea uongo kwa sababu nini? Aliogopa. Amen. Kwa hiyo aliongea uongo lakini neno likatimia. Sikiliza, haijalishi una udhaifu gani wewe bwana, udhaifu wako hauwezi ukazuia miujiza. Haijalishi una mapungufu gani au hali unayopitia, tunapokuja kwenye upande wa kupokea, hii ni oda, tunapokea na tunasonga mbele. Amen.
Amen.
Mwili unakosesha sana, huu ndio kweli. Mwili unakosesha. Ukipitia changamoto, mtu akwambia kaa bwana, usiombe. Amen.
Amen.
Kuna mtu mmoja akaniambia, unajua napitia jaribu. Nikamwambia, kwa napitia jaribu hili wapi? Napitia jaribu hadi kuomba nakosa, lakini ninachofanya nasali sala yetu, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Anasema mimi ngoja tu nisali hivi. Nikamwambia okay, wewe sali hata hivyo, muujiza utakufuata huko huko. Maana hakuna. Amen. Tunapokuja kwenye swala la kupokea ni haki yetu. Mwili kweli una madhaifu, wewe sio Mungu. Amen. Wewe sio Mungu. Wewe ni mwanadamu. Yaani kana kwamba ukiumia unaona unaumia. Wewe unakwazika. Huu ni mwili wa nje ambapo unakaa unatafakari, mbona nimeomba? Mbona nimefunga? Huenda labda nimetoa. Amen. Lakini mbona sioni upenyo? Huu ni mwili wa nje kawaida. Wewe sio Mungu wala sio malaika. Ili ni lijumba tu udongo limezoea kulalamika na kunung'unika, lakini kuna mwili wa roho. Hey! Tunapokea kwa ajili ya yule wa pili aliyoko ndani yetu, ambaye huyo anavuta kila tunachokihitaji. Rakata brahaza kabrata. Kwa hiyo wakati huo taarifa zile zinafika, kulikuwa na maombolezo kule. Kule kulikuwa hamna furaha, lakini Yesu akasema hivi, jambo hili limetokea. Amen.
Amen.
Kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Tunapokuja kuhusu Mungu, kwa hali ambayo unapitia, kuna majira unaweza usisikie sauti ya Mungu, lakini tunasema hivi, hata ukimya ni sauti ya Mungu. Sikiliza, kuna wakati unaweza ukapitia mazingira mazito, ukaomba, ukamtafuta Mungu, lakini ukasikia kimya, ukasema basi hata kama nashindwa kusikia sauti yake, basi nione angalau kimuujiza kidogo tu. Maana Biblia inasema Elia alipoomba kikatokea kiwingu kama kimkono. Basi angalau nione kimuujiza kidogo kama kiganja tu, niamini amini, labda Mungu yuko na mimi. Lakini hata iko kiganja kikakosekana kwako. Sikiliza nikwambie, ukimya pia ni jibu la miujiza. Amen. Ni jibu la kupokea na kuvuka na kwenda kule ambapo Mungu amekukusudia. Mungu wetu huyu aliyetuokoa hawezi kutuacha njiani. Aliyetuokoa hawezi kutuacha njiani. Atatufikisha kwenye maono yetu, atatufikisha kwenye hatima yetu, wala hatuogopi kitu chochote. Kama unanielewa sema amen, amen, amen. Basi tunapokuja kwenye swala la muujiza na kwenye swala la kutendewa, yanakuwa ni maumivu, ndio always. Kwa hiyo sifa namba moja kujua kwamba Mungu yuko kwako, tafuta eneo lenye maumivu. Ukiona uko kwenye nyumba ya Mungu na uko fresh kabisa. Amen. Biblia inasema Yesu akatuliza mawimbi na bahari ikawa shwari. Sasa ukiona kwenye maisha yako kuna shwari tu ila hamna mawimbi, lazima ujiulize. Amen. Lazima ujiulize, usifurahi. Kuna mtu mmoja akaniambia, kwa kweli namshukuru Mungu. Nikamwambia vipi? Kwa sababu yaani maisha yangu sasa hivi nadhani yako gado, alitumia neno ile, amen. Yako gado kila sehemu, hakuna kinachoniwazisha. Nimepumzika mimi mtoto wa Bwana. Nikamwambia kwa kweli pole, maana uonapo amani kama shwari ndipo uharibifu unapotokea. Sikiliza nikueleze utaratibu kwa hivi. Biblia inasema Yesu ili awe mfalme lazima apitie msalaba. Alikubali kupigwa, alikubali kuvuliwa nguo, alikubali kusemwa. Kama Yesu alisemwa, wewe nani usisemwe?
Amen.
Amen. Wewe nani? Who are you by the way? Amen. Wewe una kipi cha ziada? Amen. Kama Yesu alisemwa, hata ukisikia wanasema usikate tamaa, wanasonga mbele. Na hiyo yote kwa nini? Kwa sababu unajua aliyekuokoa ni nani. Unajua aliyekuokoa ni nani. Unajua uishi kwa maneno ya watu. Amen. Yesu alisemwa, Yesu alipigwa. Amen. Unaweza ukaishi maisha kila sehemu ni vita. Amen. Kila jambo unalolifanya linapigwa. Kila unachokianzisha, yani hata kidogo tu kiliko iko kidogo kinapigwa. Hata kikubwa iko kinapigwa. Hey! Mpaka unasema ushetani yuko wapi? Unaweza ukahama mkoa ukaenda mkoa mwingine bado atakupiga huko huko. Unaweza ukahama Tabora ukasema ngoja niende labda Marekani, unafika Marekani bado atakupiga kule kule. Unasema labda nimekuja huku ngoja niende kule kwa Wachina, unafika kule tena nakupiga. Sikiliza nikueleze, ni jambo la kawaida tu, na ndio maana Biblia inasema Daudi alisema ya kwamba vita vijapoinuka moyo wangu hautaogopa. Hii ndio kawaida, vita lazima inuke, lakini moyo usiogope. Amen. Vita ni lazima inuke, lakini moyo usiogope. Hebu sema moyo. Moyo. Vita vijapokuinukia usiogope. Vita vijapokutokea usiogope. Sema Mungu nisaidie, peke yangu siwezi. Wameniandama na kunizunguka, lakini wakaanguke na kuharibika, lakini wakaanguke na kuharibika, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moyo wangu badala ya kuogopa, moyo wangu badala ya kuogopa, utaendelea kumwamini Mungu, utaendelea kuwa na ujasiri. Nami ninapenya, nami ninapenya katika jina la Yesu. Iko hivi. Sifa namba moja ya kujua Mungu yuko kwako. Sifa namba moja. Amen. Ni kutafuta eneo lenye maumivu kwako.
Kwa kuna muda mwingine sio lazima mpaka uingie kumwomba Mungu, Mungu uko wapi? Kuna muda mwingine ni lazima uangalie neno gani kwenye maisha yangu lina maumivu. Amen.
Amen.
Kuna muda mwingine ni lazima ujisearch neno lipi aliko sawa lina maumivu. Hey, ni eneo lipi hilo? Ukilipata, trust me, Mungu yuko hapo.
Amen.
Amen. Alama namba moja kujua Mungu yuko kwako ni kuumia.
Amen.
Hey! Alama namba moja kujua Mungu yuko kwako ni kuumia. Amen. Yesu aliumia, alafu akatokewa na Musa na Elia wakamtia nguvu. Amen.
Amen.
Hey! Yesu aliumia akatokewa na malaika wa Bwana akamtia nguvu.
Amen.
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 Yesu aliumia akavishwa taji la miiba. Hey. Akavishwa taji. Kumbe walikuwa wanamtabiria. Kitendo cha kumpa taji walikuwa wanamtabiria taji tano. Yaani wakimwambia bwana mkubwa, kwako kuna taji ya utukufu. Hey, kuna taji isiyoharibika. Hey, kuna taji ya haki. Hey, kuna taji ya uzima. Hey, kuna taji ya maua. Hey, walikuwa wanamtabiria taji sawa kwa namna ya kumpa taji ya miiba. Sikiliza, hata kama kuna watu wanategemea watoe kitu kwako, wasipotoa usijisikie vibaya.
Amen.
Amen. Hata kama ukatafuta namna nzuri ya kuongea nao na wakakuhakikishia, lakini kimya, usitafute namna ya kuumia. Amen. Wewe jua tu ukimya ndio majibu, yani maana yake wao wameruhusu Mungu mwenyewe akutendee, na Mungu hawezi kukuacha. Amen. Hata kama ukawa umepungukiwa saizi ya mwisho, ukasema sina jinsi na hakuna namna yoyote, hapo hapo tunaposema unapofika mwishoni, yani mwisho wa akili zako, pale ambapo akili yako imeenda imegonga nukta, hapa ndio mwisho, hapo hapo ndio mwanzo wa Mungu. Amen. Hebu sema Mungu, nipe mwanzo, nipe mwanzo, mwanzo wenye nguvu, hata wale wasionielewa wakanishangae, ukanibariki, ukanibariki mpaka watu wakashangae, wakabaki midomo wazi katika jina la Yesu. Kwa sababu kuna kipindi Mungu akikubariki watu wanabakia midomo wazi. Amen.
Amen.
Hata yeye. Yeah. Nasema pokea kila unachokihitaji katika jina la Yesu. Haijalishi unajionaje. Kwa hiyo tafsiri ya unachopitia, tafsiri ya kile unachokipitia ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amen.
Ni kwa ajili ya utukufu tu wa Mungu. Kwa hiyo usiogope. Unapitia jambo lipi? Unapitia jambo gani? Ni zito, jepesi kiasi gani? Kuna siku moja nikajiuliza hivi, labda jaribu lingekuwa na kilogramu hivi, mimi ningekuwa niko kwenye uzito gani? Amen.
Amen.
Nikawa najikadiria kadiria hivi. Amen.
Amen.
Lakini nikasema hiki kitu hakiwezi kunifunga hata kama likawa lina uzito wa alfu na maelfu, lakini Mungu ninayemwabudu lazima afanye jambo jipya. Amen.
Amina.
Amen.
Na Mungu kweli alifanya jambo jipya. Pokea jambo jipya kwako katika jina la Yesu. Yaani haijalishi, yani uliwahi kukaa ukajiwaziaje? Yaani unakaa unaanza kucalculate jaribu lako, labda hasara lililokulisha, kwa sababu kuna jaribu la hasara. Amen.
Amen.
Yaani kumbuka kuna jaribu likiingia kwako lazima hasara itokee, na sio ndogo. Inakuwa ni hasara continuous. Yaani kama ni hela utaendelea kutupa. Amen. Kama kuhangaika utaendelea kuhangaika. Lakini sikiliza, jeshi mpaka sasa jaribu limekupa hasara gani? Hey, sikiliza, ipo neema juu ya neema. Maana imeandikwa kwamba nitaachilia neema, lakini sio neema tu, ni neema juu ya neema. Nayo itawabeba, itawavusha, itawaketisha. Amen. Sasa namna ni dogo tu. Kwa nini uogope? Kwa nini una mashaka? Kwa nini uwaze? Hilo unalopitia lisikufanye umwache Mungu.
Amen.
Hilo unalopitia lisikufanye uache kuomba. Yaani hata kama unashindwa kuomba, wewe fanya fanya, tikisa tikisa hata mdomo tu. Mwambie Bwana unaona. Amen. Hey, hata kama umeshindwa kuomba, shika hata Biblia, mwambie Bwana mimi nalala na Biblia leo. Nimeshindwa kuomba, ni mimi nalala nayo tu. Amen. Hata kama umeshindwa kusifu, wewe kaa piga tu makofi. Maana kuna jaribu ukipitia, hata kusimama unaona yani uzito. Amen. Unaona kabisa watu wananikwaza, lakini ukiangalia kanisani kusimama lazima. Amen.
Amina.
Lakini unaona hata ukiambia Bwana Yesu asifiwe, amen. Tusimame tumwabudu Mungu, tumsifu Mungu. Yaani moyo wako unajisikia huzuni tena. Huyu mtu ameamua kuja kunikosea tena. Amen. It doesn't matter. Amen. Haijalishi. Huo ni udongo. Hili jumba hili lina vitu vingi. Amen. Jumba hili haliwezi kumpendeza Mungu. Amen. Wewe, mimi naongea, siongei na wewe, naongea na yule wa ndani. Amen. Naongea na yule wa ndani ambaye ananielewa vizuri kuliko wewe wa nje. Naongea na yule wa ndani ambaye anajua nini namaanisha kuliko wewe wa nje. Amen. Na ndio maana imeandikwa hivi, salama rohoni mwangu.
Amen.
Maana ilikuwa ni mazingira ambayo mtu anaandika itenzi, alikatika miguu. Amen. Alipata ajali moja kubwa sana, akakatika nini? Miguu. Basi akaanza kuandika, watu wakamfuata wakamuuliza, kwa nini ni salama rohoni mwangu? Kwa nini sio salama mwilini mwangu? Amen. Kwa nini sio salama mwilini mwangu, salama rohoni? Akasema vile ajali iliathiri mwili, lakini haikuathiri roho. Roho yangu haiwezi kupata ajali. Hey, roho yangu haiwezi kukosa chakula. Mimi chakula changu ni neno la Mungu. Amen. Roho yangu haiwezi kukosa maji. Maji yangu ni maombi. Nikiingia kuomba, roho yangu inapata maji. Nikisikia neno la Mungu, roho yangu inakula. Roho yangu haiwezi kukosa kitu. Amen. Yaani roho yangu iko full package. Sema aka tu kanje. Amen. Hebu sema aka kanje tu. Jipige pige, sema wewe kanje. Usinikoseshe na Mungu. Ninajua hujakamilika, lakini usinikoseshe na Mungu wangu. Haleluya. Sasa Mungu atabakia kuwa Mungu. Amen. Usisahau hilo. Hata kama hajajibu vile ulivyotaka, Mungu atabakia kuwa Mungu. Na jaribu lako haliwezi likasababisha Mungu asiwe Mungu. Unajijua na mateso yako, ndio pambana. Amen. Hebu sema pambana.
Pambana.
Sema pambana. Unajijua unapitia, pambana ndio. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu atabakia kuwa Mungu. Hata kama umeomba kwa muda gani, umeona Mungu kafanya ila kinyume na vile ulivyotaka, Mungu atabakia kuwa Mungu. Hata kama umeona kimya, ukimya pia ni jibu letu. Amen. Kwa hiyo Mungu atabakia kuwa Mungu. Sema Mungu, nipe kukuelewa. Nipe kukuelewa. Ninakataa uongo wa shetani. Uongo wa shetani. Hebu ongea kama shujaa, sema ninakataa uongo wa shetani katika jina la Yesu. Ndani yangu mimi, Mungu tabaki kuwa Mungu katika jina la Yesu. Tusome katika kitabu cha Yohana 9. Yohana 9 mstari wa 3. Hii Yohana 11 Biblia inasema Yesu akasema jambo hili limetokea kwa ajili ya utukufu. Hey, kumbe mambo yanayotokea hajatokea kwa ajili ya kutuumiza. Hey, Mungu hajaruhusu hayo ili umie. Ni jumba la nje ndio linaumia, lakini roho yako iko salama.
Amen.
Amen. Na ndio maana sijaja kuielekeza roho yako. Bwana ameamua leo tuilishe roho yako kuliko kuulisha mwili. Amen.
Amen.
Sijaja kuuaminisha mwili. Hapana, nimekuja kuikumbusha roho sisi ni akina nani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema alipomuumba mwanadamu, dongo tu lilikuwa lisemi, lilikuwa liongei, liko tu. Amen. Ni dongo.
Kwa ukiona pia unapitia mazingira ambayo unakosa jibu, unajua hiyo ni kawaida, tangu asili ilikuwa niongee hilo. Unaweza ukapitia jaribu ukajisikia kununa ukanyamaza. Yaani kunyamaza ikuanza hapa, ilishaanza tangu kitambo, hilo ni dongo. Amen. Ukasikia labda mtu anakusalimia ukamchunia kidogo. Hilo ni dongo, ni kawaida. Amen. Kwa hiyo ujue hilo unaloishi nalo, acha tu liishi, lakini roho yako ndio iendeshe mwili. Amen. Unapoona mwili unakataa, unaamsha, unasema hey, sikiliza, huko kwa ajili yangu nitii. Amen. Na mwili unakufuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unayopitia sio kwa ajili ya kukuumiza. Hebu sema ninayopitia sio kwa ajili ya kuniumiza. Ninayopitia sio kwa ajili ya kunigombanisha na Mungu. Sema ninayopitia sio kwa ajili ya mimi kumwacha Yesu. Sio kwa ajili ya mimi kuacha imani. Unalopitia lijaje kwa ajili ya kufanya imani uiache. Haijalishi ni kubwa au ni ndogo kiasi gani. Wewe endelea na Yesu. Amen. Endelea na Yesu. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Na Mungu akupandishe kwa damu ya Yesu. Kila eneo lenye milima, milima ikakauka, ipokea njia. Haijalishi ni wangapi waliokusimamia, yoyote aliyekusimamia tunamtangazia kifo kwa jina la Yesu. Hatuna huruma, tumeamua kusimama kama makamanda wa Bwana. Yoyote yule anayekufuatilia hatumwachi tukutane naye mbele, tunamgeukia huko huko, tunamsambaratisha. Amen. Mungu aishiye milele ainue roho yako. Ainue imani yako. Ainue kumpenda Mungu. Ainue tumaini lako. Yaani kuna muda hata kama imani imekwisha, inua tumaini. Hey, gia ya imani ikikataa, lete gia ya tumaini. Amen. Gia ya imani ikikataa, inua gia ya tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Yohana 9 mstari wa 3. Biblia inasema Yesu akajibu, huyo hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Hebu sema, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yangu, wala sijatenda dhambi, wala sijatenda dhambi kwa hili ninalopitia, wala sijatenda dhambi, ila limekuja ili lidhihirishe kazi za Mungu ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hey, usije ukaanza kufikiria chanzo cha jaribu, utajipa stress. Amen. Usije ukaanza kufikiria chanzo cha changamoto, utajipa stress. Amen. Hey, usianze kufikiria ilikuwaje kuwaje, utajipa stress. Kikubwa sasa umeshaelewa, wewe songa mbele. Amen. Biblia inasema kwamba akajibu akasema ya kwamba wala kutenda dhambi. Yalikuwa ni mazingira ambayo wanafunzi walimuuliza Yesu, hivi ni nani aliyekosea? Hey, unajua kuna wengine wanajua kupitia kwako kwenye hiyo hali kuna eneo umekosea. Amen. Kuna wengine wanakujua kama yani wakikuona kuona ni mtenda dhambi mkubwa sana.
Amen.
Yaani hata kumwambia mpendwa niombea akili ya kwanza kwambia ukatenda dhambi. Unaanza Bwana mrehemu. Amen. Bwana mpendwa nisaidie moja kwa hata kama kwambii lile la kwake.
Anajua huyu bwana kuna eneo kidogo. Amen. Lakini kumbe haipo. Sema amen. Nimeamua kusimama. Sema nimeamua kusimama. Na kila kitu changu kitasimama. Katika jina la Yesu. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo watu wakamfuata wakamuuliza Yesu, ni nani aliyekosea? Amen. Haijalishi watu wanakuonaje. Amen. Haijalishi ni wangapi wamesema nini kwa hilo unalopitia, it doesn't matter. Amen. Haijalishi kabisa umekosea vipi, ukukosea vipi, haijalishi. Acha waseme, acha kuone wanavyokuona. Yaani hata kama wakiona kwako haliwezekani, waache hivyo hivyo. Amen. Lakini kwa macho yao, hey, wataona mkiwa pamoja. Amen. Kuna mtu mmoja akaniambia, blaza, wewe hutahitimu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia jibu jepesi tu, kwa macho yako tutakuwa pamoja. Yaani utaona tukiwa pamoja. Nguo uliyovaa ndio ile nitakayovaa mimi. Amen. Kitabu ulichoandikwa ndicho hicho hicho na mimi nitaandikwa. Hey, vile walivyokusoma na mimi watanisoma. Amen. Kweli aliniona siku yenyewe husika tukio na mimi nimetinga. Amen. Kuna mtu mmoja akaniambia, unajua Efraim, yani hata vile ambavyo umenunua jio nilikuwa siamini. Nilikuwa siamini, kasema labda ukifika pale kwenye mahafali watakukataa. Amen. Nikasema ninamjua aliyeniokoa. Amen. Sikiliza, hata kama kuna watu wanaona kama unakosea kosea hivi, yani kama upo upo, yani kama ueleweke eleweki kwenye nyumba ya Bwana, waache tu hivyo, lakini kwa macho yao wataona ukifanikiwa, wataona ukibarikiwa, wataona ukiinuka. Amen. Kwa sababu iko hivi, asili ya majibu yetu sio kwa ajili ya kumfurahisha mtu. Yaani Mungu akujibu wewe eti afurahi huyu mwingine. Hapana. Na ndio maana hapo unapambana na hali yako. Amen. Unajua unapitia, lakini ukasema okay, acha tu napitia, lakini leo niende kwenye nyumba ya Mungu. Amen. Ashukuriwe Mungu kwa sababu moyo umewekewa nyama. Lakini moyo ndio ungekuwa kama mlango unaonekana hivi. Amen. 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 Badala ya kuhubiri hapa tungeanza kutiana moyo. Kwa kweli wewe mama fulani au wewe baba fulani au kaka fulani, jipe moyo. Amen. Wote tungemwonea huruma huyo mtu. Lakini ashukuriwe Mungu. Mungu kakuwekea nyama ili upambane na hali yako na ili ukae kwenye nyumba ya Mungu. Amen. Hebu sema ninapambana na hali yangu. Sema ninapambana na hali yangu. Sitamwacha Yesu. Ni lazima nitendee. Ni lazima nifanyie. Na hizi ndio kauli za washindi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda mwingine usitafute mtu akukubariki, jibariki hata mwenyewe. Kuna muda mwingine usitafute hata mtu akujiombea. Amen. Jiombea hata mwenyewe, sentensi 5 tu zinatosha. Amen. Mungu mwenyewe anakujua ni dhaifu, hujakamilika. Ni dongo hili. Amen. Mwambie Mungu nimeamua kusimama hivi hivi nilivyo na madhaifu yangu nitendee. Hey, na mapungufu yangu. Amen. Na ndiyo tunamwabudu Mungu aishiye milele. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, narudia tena. Hata kama umesubirishwa kiwango gani, kusubirisha kwako haibadilishi, Mungu atabakia kuwa Mungu. Hey, kichwa changu cha ujumbe ni Mungu atabakia kuwa Mungu. Hii nondo ya Roho Mtakatifu ikuponye. Amen. Hii hekima ya Roho Mtakatifu ikuponye. Amen. Mungu atabakia kuwa Mungu. Haibadilishi. Yaani hata kama unapitia jaribu lenye ukali kiasi gani, yaani linatokota, maana kuna wengine wanapitia jaribu linalotokota, yaani bado la moto mara moto, bado jipya jipya. Amen. Hey, nzuri nzuri. Amen. Halijachakaa bado linaonekana kwenye viwango, lakini haijalishi hata kama unapitia jaribu linaloonekana kwenye viwango, tunasema linaonekana kwenye TBS ya rohoni. Amen. Yaani wamepitisha na wamethibitisha ya kwamba kweli unastahili kupitia kwenye hilo jaribu, lakini it doesn't matter hata kama jaribu lako linaonekana onekana, usife moyo. Amen. Hey, usife moyo. Tumeamua kumchagua Yesu na hatutarudi nyuma. Kama kuna watu wanajua tutakosea kidogo kugeuka nyuma, watasubiri milele.
Amen.
Yaani kama kuna watu wanasubiri huyu labda mwache Mungu, hey, wataona ukimpenda Mungu, wataona ukiendelea na Mungu.
Hivyo hivyo na mapungufu yako na madhaifu yako. Hivyo hivyo. Hata kama unaona mimi sieleweki eleweki, hivyo hivyo, yaani hivyo hivyo eleweki hivyo. Mungu atakutendea, Mungu atakufanyia. Hata kama unajiona mimi naeleweka hivyo hivyo, Mungu atafanya na atatenda. Sio kwa ajili ya kufurahisha wengine, kwa ajili yako mwenyewe.
Amen.
Amen. Ngoja niongee ukweli. Ukweli ni kwamba unapitia jaribu, lakini kumbuka jaribu lako halinusi. Chakula kigumu. Ndio maana mwanafunzi mmoja aliyemwacha Yesu akawafanya wote wamwache Yesu. Amen. Mmoja alimsaliti, wengine waliendelea. Hey! Unapojiona uko kwenye changamoto usikae kumwangalia mwingine.
Amina.
Ni la kwako. Amen. Mjue Mungu. Mungu atakusaidia. Kuna mtu mwingine ukimwambia ni shauri atakuvunja moyo. Amen. Na muda mwingine tunadanganyana. Nitakubeba mpendwa. Amen. Nitakubeba nyumbani, lakini unajua shughuli za nyumbani, pilika pilika na majukumu, umechoka hoi, unaombea kwenye neti ukiwa umejifungia na shuka, ukisema amen, shuka tena liko juu. Amen. Mungu atuponye. Alafu unasema Bwana anajua kwa sababu nina majukumu. Amen. Na usiseme Bwana ajua, tunafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipitia jaribu usitafute hata kuconvince kitu. Wewe usitafute mtu akuonee huruma. Bwana Yesu asifiwe. Sifa namba moja ya kukaa kwenye jaribu kwa muda mrefu ni kujionea huruma. Bwana Yesu asifiwe. Umepita kwenye changamoto, usijionee huruma. Ngoja niongee hivi. Dhoruba. Bwana Yesu asifiwe. Dhoruba inapovuma, amen, inahitaji moyo usio wenye dhoruba ndio kutuliza dhoruba. Dhoruba inapovuna, inapokuwa imevuma, acha kupaniki. Amen. Yaani hata kama unaona hili jambo limekuwa kubwa, acha kupaniki. Tuliza moyo wako kwanza. Jaribu plus kuto kutuliza moyo ni mlipuko mkubwa wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ni mlipuko mkubwa, moyo wako utataabika, utashindwa kumwelewa Mungu. Unapopitia kwenye changamoto na matatizo, it doesn't matter ni kubwa kiasi gani. Cha kwanza, tafuta kuutuliza moyo. Ukomavu wa rohoni na uchanga wa rohoni upo kwenye kusolve matatizo. Hey! Ukomavu wa rohoni na uchanga wa rohoni, tutajuaje umekomaa? Wewe bado ni mchanga. Tunakuja kuangalia kwenye namna unavyokabili matatizo na unavyosolve majaribu yako. Hey, haijalishi jaribu ni dogo au kubwa, ile namna ambavyo unasolve jaribu na ile namna ambavyo unasolve matatizo na ile namna ambavyo unakabili changamoto ndio inaonyesha huyu ni mkubwa wa roho au ni mchanga. Kwa kushika Biblia kubwa sio hoja. Unaweza ukashika Biblia kama kismaji tu, lakini ukawa ndio umekomaa rohoni. Amen. Kushika Biblia hii sio hoja. Unaweza ukashika Biblia makubwa hata ukachukua ya King James, ukachukua na hii Kiswahili cha kisasa, ukashika ukatembea hivi. Watu wakaona huku Bible, huku Bible, huna mchezo, huna wa ibadani. Lakini kumbe bado ni mchanga. Ukomavu wa rohoni, narudia tena. Na ukomavu wa rohoni, na ukomavu wa rohoni upo kwenye namna ambavyo unajua kuutuliza moyo wako. Walokole wengi wamefeli kipengele hiki. Wanapopitia majaribu wanapataga mlipuko. Wengi wamelipuka hapo. Amen. Wengi sana. Amen. Na Mungu atuponye. Hata mwenyewe niwahi kulipuka na Mungu akanisaidia. Amen.
Amen.
Kwa sababu majaribu yapo kwa ajili ya kutufundisha. Kwa hiyo chakula nilikipata baada ya kunifundisha.
Amen.
Amen. Kwa hiyo ukiona umekupitia jaribu na jaribu likaisha na hujapata funzo, maana yake ile kozi lazima urudie. Iko hivi. Tunapokuja kwenye ulimwengu wa rohoni, kuna elimu kabisa kama ulimwengu wa mwili. Kuna primary, secondary, advanced na chuo. Chuo certificate, diploma, degree, masters mpaka huko katika ulimwengu wa roho. Na mara mwingine akiota anajiona yuko shule ya msingi. Kuna mtu mmoja akanipigia simu sasa nimechukia. Nikawa kwa najiona niko la nne ndafuta mtihani wa la nne. Amen.
Kwa hiyo kuna elimu kabisa. Kwa mwingine atajiona yuko shule ya msingi, mwingine atajiona yuko sekondari, amen. Mwingine atajiona yuko chuo, mwingine atajiona yuko chuo kwenye ngazi fulani. Iko hivyo. Sasa mambo ya rohoni ili upokee ni lazima umalize kozi. Hey, kama ilivyo huwezi ukahitimu bila kozi kumaliza. Lazima umalize. Na huwezi ukaepuka kozi. Yaani kile kozi, si nisemaje kozi, amen. Ni lazima upitie kozi, ni kama somo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ambalo huwezi ukahitimu kwa sababu mimi nimehitimu mpaka ulipitie hilo somo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Eti mimi nataka baraka kuinuliwa. Kuna kozi ya kuinuliwa, ndio hiyo hali unayopitia. Angalia unataka nini, hapo iko unachokitaka, kozi yake ndio hiyo unayopitia. Angalia unataka nini? Iko unachokitaka, somo lake ndio hilo unalopitia sasa hivi. Hiyo hali unaopitia ni somo, Mungu anakufundisha. Amen. Na uwezo ukaikwepa. Hakuna maombi kama ingekuwa yako maombi ya kuremote matatizo. I say wako watu waliomba Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watu waliompenda Mungu mpaka ukijiangalia hivi, mimi nampenda Mungu kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alimpenda Mungu akacheza mpaka ngozi kaanguka. Just imagine ngozi ilikuwa zinaanguka vipi? Sasa hivi tukicheza tunacheza kismart. Bwana Yesu asifiwe. Unacheza jasho halitoki. Alafu unaangalia leo nicheze leo ni unaangalia na mudi kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hapa vyombo havipo. Lakini serious, hapa vipo vyombo vya roho. Amen. Na ndio maana ninahubiri kwa nguvu. Hey, kuna maiki ya Bwana imekaa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nimechangamka, wewe kama una pwani wewe. Lakini mimi najijua leo ni siku yangu ambayo Bwana anaja na mimi leo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hatuofu, hatuogopi. Kwa hiyo unachokipitia hakuna ombi au kusema Mungu nisipitie, na utakuwa unapoteza. Kwa kuna aina ya maombi mengine ni heri kutoomba na ukaingia tu ukapita kuliko ukaomba ombi Mungu akakuona kumbe bado mtoto. Ukubwa wa kiroho upo kwenye namna unavyosolve. Amen. Unavyosolve tatizo, unavyolikabili mpaka tatizo linakuacha, inaonyesha ukubwa na utoto wa kiroho. Empokea kukomaa kwa damu ya Yesu.
Amen.
Moyo wako ukatulie. Moyo ule ambao ukikutana na matatizo unalipuka, unakuwa na kiemko, yani utulivu. Haulali usiku. Amen. Ukilala saa 10, saa 11, saa 12, unaona kidogo unashtuka. Mtakatifu wa Mungu amechoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unamuona tu lakini yani yuko kwenye hali mbaya. Yaani mwingine hapa kutembea kuna malaika upande wa kulia anamtegemeza mkono, mwingine upande wa kushoto, yani wamemshikilia hivi. Ndio anatembea katika ulimwengu wa mwili. Lakini katika ulimwengu wa roho wamemtegemeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Kwa kipindi Mungu anatupenda kupitiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wamechoka hata kuinuka kazi, Mungu anawategemeza kuwainua tu. Amen. Wanashindwa hata kukaa kuomba, Mungu anategemeza vinywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo Mungu akufanyie kitu kipya. Amen. Leo Mungu akutendee kitu kipya. Ukikutana na jaribu usimtafute mtu. Hey. Ukiona kama kuna jaribu ambalo liliweko kukuta na imani kafa au ukajikuta ukawa mbali na Mungu, jua ulishalipuka. Amen. Au ukajikuta unaanza kumwazia Mungu, Mungu upo au? Bwana Yesu asifiwe. Ujue ulishalipuka. Bwana Yesu asifiwe. Leo hakuna kulipuka kwa jina la Yesu. Tunawalipua wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa pale ambapo anatuona tunapitia magumu, cha kwanza, jambo la kwanza, utulize moyo. Moyo ukitulia, dhoruba inatulia. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kukutana na watu mtu, yani mtu anakuonea wewe huruma. Amen. Jamani pole, yani ndo anaumia afu ukiangalia, mbona mimi niko. Bwana Yesu asifiwe sana. Jua kutuliza moyo wako. Ukijua jinsi ya kutuliza moyo hutaogopa jaribu. Jaribu likija linatulia lenyewe chini. Si linakuja kwenye moyo uliotulia, moyo usiokuwa na milipuko milipuko. Mwingine hapa kaenda tu kuambiwa kitu fulani kidogo, daktari akakosea, bwana una ugonjwa fulani. Ay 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 ay. Amen. Pendwa anaanza kulipuka moyo. Bwana Yesu asifiwe. Au mpendwa kidogo akatamka kitu fulani akasikia, analipuka kabisa. Mimi naacha kwenda kanisani, ameniuzi, amenikwaza. Amen. Hao wote uje mioyo ilishalipuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haijalishi mimi nimekutendeaje, mimi ni mtu, sio malaika. Amen. Hata kama nikakukwaza, usimwache Mungu. Amen. Hata kama kuna mpendwa mwenzako akakukwaza, hey, usimwache Mungu.
Hana mbingu ya kukupeleka. Amen. Wewe umeamua kupambana na hali yako mbele za Mungu, pambana Bwana. Asiwepo kukwambia rudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Basi tafsiri yangu ni nini? Mambo tunayopitia ni kwa ajili ya kudhihirisha kazi za Mungu. Sasa mambo yanayodhihirisha kazi za Mungu hazihitaji sapoti za watu wengine, kwa sababu Mungu ataona huyo mtu ambaye ndio kama sapoti yako ndio unayemtegemea. Kuwa makini sana. Kuna wengi wanafeli kwenye upande wa kusolve matatizo. Amen. Wengi sana. Kuna namna ambavyo ukifanya utukufu haumuendei kwa Mungu. Amen. Mungu anajua kabisa hili jambo kwa ajili ya jambo fulani, sio kwa ajili ya utukufu wako. Kuna mtumishi mmoja alikuwa anasimulia, nikapata ushuhuda niliupenda. Amen. Ngoja na mimi nikueleze, labda utajifunza kitu. Kuna mtu mmoja akawa anashuhudia, namshukuru Mungu, Mungu kanitendea kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Amen. Alipokuwa anashuhudia na akasema mtumishi amuombee, kwa sababu yuko hapa na project kubwa ambayo baadaye yuko hapa anategemea kuifanya. Ile ilikuwa anategemea kama miezi mitatu, minne, mitano hivi ya mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na amekuja kabisa mbele za Mungu. Mtumishi anafika, anataka amwekee mikono. Mungu akamwambia muulize muujiza kautolea wapi? Just imagine, muulize muujiza kautolea wapi? Ibidi amuulize Bwana, wewe mbona mimi Mungu ananiambia muujiza umeutolea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Akasema si wewe tuliomba. Mungu afanye. Sema Mungu anasema muujiza huu umeutolea wapi? Haujui. Hem, kakae kafikiria afu uje unieleze. Amen. Kwa hiyo rudi na vitu vyako. Akarudi mpaka huko. Kurudi ndio baadaye akamfuata private akaanza kumuelezea. Amen. Kumbe kuna wakati unaweza ukajua Mungu anatenda, lakini usijue kabisa sio jambo la Mungu. Utukufu hauko kwa Mungu. Changamoto kwa wapi? Kwenye namna unaposolve matatizo. Moyo ambao hautulituli mara nyingi unakosea mpaka kwa upande wa kusolve. Au tunasema ni Mungu kafanya, lakini kumbe sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua ya kwanza unapokutana na tatizo, moyo wako utulie. Wewe mtazame Mungu, afu ishi, kila kitu kitakufuata. Majibu yatajileta yenyewe, atapewa miguu. Kuna wengine pesa zinapewa miguu kabisa. Bwana, usimkimbilie huyu. Kwa pesa zinakukimbia. Amen. Yaani zikikuisisi tu upo upo zinakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo pokea neema. Amen. Leo pokea neema kwa damu ya Yesu. Natamani ufahamu namna ya kusolve dhoruba. Sijajua vipi, labda kuna mtu Mungu anataka amponye. Bwana Yesu asifiwe sana. Jua jinsi ya kusolve dhoruba zako. Ukubwa na udogo wa roho upo kwenye namna unavyokabili jaribu na unavyolisolve na unavyotoka. Kwa hiyo hiyo hali unayopitia ni hali inayothibitisha kukua kwako na uchanga wako. Amen. Hiyo hali unayopitia sasa, niseme kuwa imara. Hali isikuyumbishe kwa damu ya Yesu. Kuwa imara kwa jina la Yesu. Ni kwa ajili ya kudhihirisha kazi za Mungu, sio kwa ajili ya kudhihirisha kuna mpendwa aliomba. Au usisahau hiyo. Yaani Mungu akutendea kwa ajili ya kudhihirisha kazi zake. Au aliomba alikutegemeza tu, lakini tunakuja kwenye kazi za Mungu ni Mungu kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukipitia changamoto usimwangalie mtu akukuna, wewe pambana na hali yako. Naambia Mungu, nimeamua kusimama kwenye wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipe kutulia moyo. Nisaidie Bwana. Hili jambo unamlilia Mungu, Mungu anafanya. Hey, Mungu anatenda. Na ukiona kimya, kimya chako hakibadilishi Mungu sio Mungu. Mungu atabakia kuwa Mungu. Hata kama ukamlaumu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna wapendwa wamepewa vinywa vya kuongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwapa kama dakika 5 kuambie jinsi Mungu alivyowasulubu, ataanza kukuambia vitu vingi sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna wakati jua basi hata namna kuongea na Mungu. Kwa mtu mmoja akaniambia mimi Mungu amenisulubu misumari, amenisulubu misumari, amenisulubu misumari. Aambia Mungu kama unaposulubu labda umenisulubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema mpendwa, chunga kinywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu haijalishi hata kama na unaona umesulubiwa kwa namna fulani. Yaani kuna namna umeteswa, kuna namna umepigwa. Amen. Usife moyo. Hiyo hali unayopitia haiwezi kumfanya Mungu asiwe Mungu. Mungu atabakia kuwa Mungu. Nyenyekea, utamwona Mungu. Amen. Nyenyekea, kuwa ndani ya imani, utamwona Mungu. Amen.
Hey, hata kama ukama na ukama, lakini nyenyekea hapa hapa, utamwona Mungu kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Hebu sema, ninayopitia ni kwa ajili ya kudhihirisha kazi za Mungu. Sema ninayopitia ni kwa ajili ya kudhihirisha kazi za Mungu. Hey, Mungu anataka ajidhihirishe mwenyewe juu yako. Usikate tamaa. Tumalizie andiko hili la mwisho. Ezekieli 37:11. Hayo unayopitia ni kwa ajili ya kumdhihirisha Mungu. Usimwache Mungu mpendwa. Amen. Usimwache Yesu. Petro akamwambia Yesu, hivi tukuache twende wapi? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ifikie sehemu hata kama mbingu haipo, kukaa kwa Yesu raha jamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu ni raha. Na wala mtu asikudanganye twende kwa mganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeamua kung'ang'ana hapa hapa, Mungu atafanya hapa hapa kwa watumishi wetu hawa hawa, Mwambelo na mama Mwambelo. Haleluya! Tumeamua kukomaa sisi. Bwana asifiwe. Tumekomaa na hali zetu hapa. Na hapa hapa Mungu ndio atatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Usife moyo, usikate tamaa, wala usivunjike moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ezekieli 37 mstari wa 11. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yamepotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yamepotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Ndivyo unavyohisi. Kuna kipindi ukipitia unaona maisha yako yote yamekuwa zero. Amen. Yaani yote mpaka unaona hata kile nitakachokifanya tena kitafeli kama vilivyofeli vingine. Amen. Yaani unaona kila kitu kimevurugika huko kwenye 0.0.0.00. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini haijalishi, kila eneo lililokauka ndani ya maisha yako lipokee uhai kwa jina la Yesu. Kila eneo ambalo limekauka ndani ya maisha yako lazima liwe hai. Amen. Hata kama maisha yako yamevurugika, yamekuwa mabaya, hayatamaniki. Hey, uendelea mbele na Yesu. Amen. Umeamua kuendelea mbele, endelea mbele na Yesu. Hata kama kuna wakati tumaini lako halipo. Amen. Ili ni mwili tu. Ukipitia majaribu, ili ni mwili litawaza vibaya, linakosaga mpaka matumaini. Niseme tu, kila eneo la maisha yako ambalo limekosa matumaini, lipokee matumaini kwa jina la Yesu. Na kila eneo ambalo imani imekwisha, imani iongezeke. Mseme imani yangu inaongezeka. Imani yangu inaongezeka. Imani yangu inaongezeka katika jina la Yesu. Sasa kuna mazingira ukipitia unahisi Mungu amekukataa. Huenda ukazani hilo unalopitia labda umemtenda Mungu dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio wote wanaopitia kwenye majaribu Bwana amemtenda Mungu dhambi. Kuna watu wengine wana mahusiano mazuri na Mungu wao. Amen. Wanajijua wameamua kusimama vipi na Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndio hivyo wanapitia. Mimi niseme tu, kila anayepitia kwenye jaribu niseme Mungu anamkumbuke. Hey, mwaka huu Mungu akukumbuke kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Bado sijakuelewa vizuri. Mwaka huu Mungu akukumbuke kwa jina la Yesu. Bado sijakusikia vizuri. Yaani mwaka huu kusubiri wewe. Mwaka huu usiishe bila kutendewa. Amen. Waweza kusimama. Tenda muujiza Bwana, tenda muujiza, usiache Bwana mwaka Bila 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 bila. Bwana tenda tenda tenda. Usiache mwaka upite bila kutenda, bila kutenda. Jesus, Bwana usiache, usiache mwaka upite bila kutenda, bila kutenda. Bwana tenda, tenda, tenda. Rakatabayakapaya. Bwana tenda, tenda, tenda. Usiache. Yakapapapapa. Rikatokatabaya. Ikerikodrohotregataya. Itogopregato yapayakapaya. Sema, e Mungu, mwaka huu usiishe, usiishe bila kutenda muujiza. Mwaka usiishe, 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 usiishe bila kutenda muujiza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu kipeleke, tafuta kitu kimoja tu. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kitu kimoja wakati huu, tafuta kitu kimoja tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipeleke mbele za Mungu, mwambie Mungu, hiki kitu mwaka huu usiishe bila kuona hujafanya. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu ukaishe na muujiza wa hiki kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nyanyua mkono mmoja wa kuume juu. Nyanyua mkono mmoja wa kuume. Sema, ee Mungu nipo hapa. Ee Mungu niko hapa. Ee Mungu niko hapa. Hiki ninachokitaka kimoja, kabla mwaka huu hujaisha, muujiza wangu uwepo. Muujiza wangu uwepo. Muujiza wangu uwepo. Uwepo. Katika jina la Yesu. Nitendewe na nifanyiwe katika jina la Yesu. Prayer, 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 pray. Rakata rakabusha ketreheza. Ikarabababababababa. Okarababababa. Ikarabusha karabaye. Ikarabushekerekatia. Ikarabababababa. Ikareketabaye. Ikarababababababa. Ikarabababababa. Ikoreketekatabaye. Ikorababababa. Ekotekarabaya. Ikarababababa. Ikotokopayakata. Ikarababababa. Orikedeketakatabaya kabaye. Ikatabaye, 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 ikatabaye. Otakatabaya raboyatia. Ya pa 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 pa. Ikarabo shekeri kadisea. Ikarabo shakarabaye. Katrokota garaba sekerikatia. Katika jina la Yesu. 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 Hiki ninachokitaka kabla mwaka hujaisha, nimwone Bwana akitenda, akifanya katika jina la Yesu. Kuna mtu mmoja Bwana ananionyesha miaka 13 kurudi nyuma. Huu ni 2022. Miaka 13 kurudi nyuma, bila shaka ni 2009. Nitakuwa niko vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. 2009. Rakata brekepa ya karabaya. Ananionyesha huu mwaka 2009 totally maisha yake yalibadilika na akafanya maamuzi ndivyo sivyo. Na kuanzia mwaka huu kuendelea hapa mpaka nao. Bwana Yesu asifiwe. Anajua hali anayopitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna jambo ambalo huu mwaka huu ndio alilifanya ni kwenye kuamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu mwaka 2019. Rakata papa papa papa. Orika doko prahaza karabaye.
Na alama nyingine, alipoteza mtu wa karibu sana. Rikatapapapapa okoriketarikotokopre karabaye mwaka huu hapa 2009. Hem, nyanyua mikono, sema he Mungu, he Mungu, he Mungu, he Mungu, he Mungu, he Mungu, niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rakata pa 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 pa. Ekoreketa rakato seke rakata baye. Ikaraba ba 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 ba. Okorakata baya kabaye. Lakini kuna mtu mwingine yupo karibu na kijana huyu anaitwa John Suleiman. Rakata pa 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 pa. Ikereketa gorakete baya karabaye. Irakotoko praza kabaye. Bwana anasema awe naye mbali. Ikaraba baba baba baba. Naye atamwona Mungu kwa upande mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ananiletea hii picha, anasema ni kama vile ambavyo hakufanikiwa Ibrahimu kuisikia sauti ya Mungu, ndivyo huyu mtu hatafanikiwa mpaka awe naye mbali. Rikata papa, na Mungu ataanza naye upya. Ikaraba baba baba. Sema ee Mungu, ee Mungu, ee Mungu, niko hapa, niko hapa, niko hapa katika jina la Yesu. Na kuna mtu mwili huwa unaishaga nguvu ghafla na pumzi anaitafuta kwa tabu. Rakapapapapapapa, rakapapapa, nguvu zinaisha ghafla, na anakuwa kama ni mtu ambaye anatafuta pumzi, ni kama yule mtu ambaye kakabwa. Rakapapapapapapa, ikarabapapapapapa, haililizi power rikarakataba yekepa ikarabapapapapapa ikarabapapapapapapa ikarabapapapapapa. Lakini ninatewa tena mwaka huu 2019 ikeriketerikata yababababababa ikarabababababa. Kuna mtu aliingia kwenye mahusiano na mtu ikarabababababa 2019 ikarababababa, na huyu mtu akamtamkia live ikarabababa hatakuja kufanikiwa ikerikatabaye, na kuanzia hapo maisha yake yamejaa mlolongo ikatapapapapapa ikerikatabaya. Lakini kuna mwingine ananiletea picha, Bwana anasema kuna mtu ni ndugu yake kabisa, alimtamkia maneno ya laana ikorikatabaya okopapapa, akamwambia iko unachokitaka utasubiri sana kukipokea ikarabababa. Kuanzia sasa ninawafungua watu hawa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama watu hao wanavyofunguka, na kila eneo la maisha yako nalifunguke leo, nalifunguke leo, nalifunguke leo, nalifunguke leo, kila eneo la maisha yako nalifunguke. Rakapapapapa ekerikatabaye ekarabababa okopapapapapa rakatababababa. Lakini kuna mwingine anapitia hali ya kutoelezeka, kutoeleweka kazini. Hii hali ilianzia miaka 3 ya nyuma kabla mwaka huu. Rekete papapapa ikarabababa kwa mtu wake wa juu kabisa, ikerikatabaya ekepapapa, alikuwa anafanya vitu ambavyo ni tofauti na yale mapatano anayokubaliana na anamzunguka ikerikatababa, na mazingira hayo yametengeneza mpaka sasa kuna watu wanaomsema msema ikepapapa, kazi haina amani ikerikoto ekarababababa. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaamuru kabisa huyu mtu afunguliwe, na kuanzia leo kazini apokee amani. Wale wote wanaosimama kumrudisha nyuma katika kazi, ninawarudisha wao nyuma kwa damu ya Yesu, ninawarudisha wao nyuma kwa jina la Yesu, ninawarudisha wao nyuma kwa damu ya Yesu. Naachilia moto katika jina la Yesu. Rakapapapa, sema e Mungu, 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 nimekuja mbele zako, nimekuja mbele zako, nimenyosha mikono hii juu, ishara kusalenda. Ninashuka Mungu, wewe ukainuliwe, wewe ukainuliwe, wewe ukainuliwe. Rakapapapapa ikarikatabayakapa. Ninamwona kuna mtu kila analofanya rekepapapa Halina kibali kabisa. Rekapapapa. Watu wanamchukia kwa kosa la, yani kwa amna sababu. Rekepapapa. Na wanaondoka ndani ya maisha yake completely. Hata wale watu wazuri wakiinuka, rakapapa, zinaibuka tu sababu za ajabu ajabu, rakapapapa, na zingine za kuchonganishwa tu, rekapapapa, na mtu anakuwa mbali kabisa ya papapa. Ninaamuru kibali juu yake kama Mungu wangu aishivyo, ninaamuru kibali juu yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama Mungu anavyomfungua huyu mtu, na wewe ukafunguke kwa jina la Yesu. Kama Mungu anavyomfungua huyu mtu, na wewe ukafunguke kwa jina la Yesu. Kama Mungu anavyomfungua huyu mtu, na wewe ukafunguke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Lakini kwa mtu mmoja kichwa chake kinauma na macho, yani kinaambatana na macho, yani kikiuma ni kichwa pamoja na macho. Rakapapapa. Naachilia nguvu kwa huyu mtu, ninamfungua kichwa kinani cha mara kwa mara, cha mara kwa mara, namfungua na macho yake nayafungua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rakapapapapa. Okorababababababa. Ikerikatabayakapaye ikarababa. Ninaisikia sala ya kunung'unika, iketekepayakapa, sala ya kunung'unika, ikerikotobaya. Mtu akikaa kuongea na Mungu wake, rakapa, neno nimechoka, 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 ikerikotobaya, ikapapapapapa, ikapapapapapa, ikapapapapa, ikapapapapa, eraboshakaraba. Na inafikia mahali anatamani ajifanye jambo baya, ekapapapa, ikarabaya, hata hamu ya kuisha ipo kwake, lakini kuanzia sasa naamuru upako juu yake, naamuru upako juu yake, upako kama radi juu yake, kuanzia juu tosini mpaka chini unyayone, katika jina la Yesu. Sema ee Mungu, sema ee Mungu, sema ee Mungu, sema ee Mungu, nimekaa mbele zako, nimekaa mbele zako, nimeshuka. Mungu wangu, inuliwa juu, inuliwa juu, inuliwa juu. Rakapapapapapa, ekerikabababababa, eketapapapapa. Ninaona vinywa vikiongea ongea, ikarabababa, ikapapapapa, ikapapapa, ikapapapa, ikapapapa. Kila kinywa kikiongea kinamwongelea mabaya, ikapapapa, ikapapapa. Kuanzia leo utaongelewa mazuri. Kuna mtu anaongelewa mabaya mpaka anashindwa kuelewa afanye nini au afanye nini. Ikarabapapapa, ikapapapa, ikapapapa. Na achilia upako juu yake, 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 na achilia upako juu yake. Rabu shakete. Lakini naona huu mwaka 2017, ninaona huu mwaka 2017 ikerikatabaye ikarabababa. Kuna mwingine naye destination yake ili ama mwaka huu 2017 maisha yake kuanzia hapo kuja huku juu yameharibika kabisa. Ekerekete ikarabababa okopapapa ikerikoto yababababa ikerikobaye irabashakarabaya ikarababababa ikerikota. Emsema e Mungu, e Mungu, niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa, ukajifunue kwangu, ukajifunue kwangu kama Emanueli, kama Emanueli, kama Emanueli. Hebu ongea kama shujaa Bwana, sema ukajifunue kwangu kama Emanueli, kama Emanueli, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rakapapapapa, ekepapapapapa. Namwona huyu mtu naye moyo wake huo unaenda mbio sana, rekepapapapa, ekapapapa, unaendaga mbio sana, ekerikotabaya. Kuanzia sasa ninaufungua moyo wake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninauponya moyo wake, natuma upako Katika jina la Yesu, kuanzia juu yake mpaka utosini mwake, na achilia upako rakapapapapapa ekerikatabaye. Sema, e Mungu, e Mungu, niheshimishe, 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 niheshimishe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninataka nikuone, ninataka nikuone katika upya. Omba, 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 mwambie Mungu, ninataka nikuone katika upya, ninataka nikuone katika upya, katika ile namna ambavyo haizoeleki, katika ile namna ambavyo haizoeleki, ninataka nikuone katika upya. Yabashakarabababa okotabayakabaya ikareketabaye ikorababababa yakatabayabashakata. Bwana anasema kuna watu mliwakatia tamaa, lakini by fire by force itakuwa kama ghafla, itakuwa kwa ghafla kama vile ilivyokuwa kwa Sauli, kwa Paulo. Rekepapapa, akabadilika kwa ghafla. Rekepapa, ndivyo itakaofanyika juu ya huyu mtu. Rekepapa, anasema Bwana kuna mtu ana mtu ambaye kamkatia tamaa completely. Anasema basi Bwana ufanye unavyojua wewe. Rikapapapa ekerikotobaye, itakuwa kwa ghafla sana. Kuanzia leo siku zinahesabika. Ekapapapapa okorike drogotae ikorabashakarabaya ekopapapa. Hebu endelea kusema, e Mungu nifanyie jambo jipya, nifanyie jambo jipya. Lakini kuna mtu masikioni mwake huwa anasikiaga makelele makelele, huwa anasikiaga makelele makelele. Rakapapapa ikarabababa, ninayafuta katika jina la Yesu, ninayafuta katika jina la Yesu, ninayafuta katika jina la Yesu. Na achilia upako, na achilia upako katika jina la Yesu. Rakapapapa, endelea kuomba, mwambie Mungu, nataka nikuone katika namna isiyozoeleka, katika namna isiyozoeleka, nataka nione kinachokitaka. Mwambie Bwana, nataka nione kinachokitaka. Yabashakarabaye etoma yabashakarabo ekotreza barando mokopa yarabaya ekarabaya ekarabaya ekorabaya base ekorabaya baya ekorekebaye. Kuna mwingine anaona pia ramani ya maisha yake imeharibika kabisa. Ekarabababa maanaradamande okotrekarekea ekarababa. Bwana anasema maisha yake anaenda kuyapangilia upya. Ekarabababa ekarababa, na ataachilia amani juu ya familia yake, maana hapana maelewano kati ya yeye na watu wake wa karibu. Rekepapa, na mawasiliano yao yamekufa na wanawasiliana kwa namna ya chini sana. Ikarabababa ikopapapa ikerikata, hata akifurahi hamna amani kwao. Rekapapapa ikerikatabaya ikarabababa orekepaya. Naachilia upako juu yako, naachilia upako juu yako, naachilia upako juu yako, naachilia upako juu yako, naachilia upako juu yako. Lakini kuna mtu mwingine Bwana na direct anasema kwamba na ajisamee, Mungu alishamsamehe, na ajisamee, Mungu alishamsamehe, na ajisamee, Mungu alishamsamehe. Ikarabababa ekorakatabayanta erikotekatarandia ekorabashakarabaye. Maisha yako nayaumbia upya katika jina la Yesu. Maisha yako nayaumbia upya katika jina la Yesu. Ninayaumbia upya katika jina la Yesu. Sema, e Mungu, e Mungu, wewe ni Mungu utoae, niko mbele zako, ukanipe Bwana kila ninalolihitaji. Nipe Bwana, nipe Bwana kila ninalolihitaji, kila ninalolihitaji, kila ninalolihitaji, ninalolihangaikia likanihangaikie lenyewe, ninalolitafuta likanitafute lenyewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu shika tumbo. Rakapapapapapa ekarabashekerikata. Sema kila kitu ambacho nililishwa kwa njia ya ndoto na kwa njia ya usingizi, iko kitu ninakikemea, ninakikemea katika jina la Toka! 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 Kila kitu nilicholishwa kwa njia ya ndoto, kwa njia ya usingizi, kwa njia ya usiku, toka! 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 Kwa jina la Yesu, kila kitu ambacho nimelishwa naanza kukivuruga, ninakivuruga tumboni, ninakivuruga, nakivuruga tumboni, nakivuruga kwa jina la Yesu, nakivuruga tumboni, ninakivuruga, ninakivuruga katika jina la Yesu, ninakivuruga katika jina la Yesu. Toka, toka, toka katika jina la Yesu. Nakiunguza, ninakiunguza, nakiunguza, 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 nakiunguza katika jina la Yesu. Rakata pa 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 pa, endelea kuomba. Reketa baya eka pa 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 eka raba ba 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 okora ba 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 ikerikata baye ekaraba ba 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 okota baya kapa. Ninamsikia Bwana anasema niombe na wale wote wanaosumbuliwa na tumbo ikerikatabaye, ambalo tumbo huwa linawasumbua sana. Ike papa papa ekeriketabaya ike papa papa yekerikatabaye ikaraba shakarabaya ikoraba sekerikata ikaraba papa papa ikaraba papa. Endelea kuomba, endelea kuomba. Sema kila kitu ambacho amenirisha ninakiyeyusha kwa damu ya Yesu, ninakiyeyusha kwa damu ya Yesu. Rakata papa eka papa. Lakini kuna mtu mmoja huwa hutaki ndoto, yeye analala tu, anaamka tu, na akiota anasahau kabisa. Reketa papa yeke papa ya papa papa eketekatabaye oraba shakarabaye. Naona macho yaliyotobolewa kwake. Ikarabababa ikerikobaya. Ninayafungua kwa damu ya Yesu, ninayafungua kwa damu ya Yesu, ninayafungua kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa nairejesha kumbukumbu ya ndoto, na kuanzia sasa narejesha kuona. Erekapapa ekerikotobayata ekarababababa ekerikatabaye. Nafungua kiuno kwa jina la Yesu. Kuna mtu anasumbuliwa sana na kiuno, na kifungua kwa jina la Yesu. Kama nilivyojishika mimi, na yeye ni afunguke kwa damu ya Yesu. Afunguke, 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 afunguke. Karabashakarabaye okapapapa ekarababababa okotekatabaye ikarabababa oriketabashakata ikarikatabaye. Sema najiconnect na upako, najiconnect na upako, najiconnect na upako, najiconnect na upako. Upako wa Bwana utembee kwenye familia yangu, kwa wanangu, kwa wanangu, kwenye familia yangu, kwenye familia yangu, kwa wanangu, kwa wanangu, kwenye mambo yangu, kwenye vitu vyangu, kwenye mikono yangu, kwenye mikono yangu, kwenye mikono yangu, kwenye mikono yangu, kwenye mikono yangu. Rakapapapa. Lakini kuna mtu mwingine huyo huwa anaota anakimbizwa. Rikapapapa. Ni mara kwa mara. Ikerikatabaye. Naachilia upako juu yake, naachilia upako juu yake, naachilia upako juu yake, naachilia upako. Rekepapapa arabashakarabaye ikarababababa ikorabashikete. Ameshafunguliwa kuanzia sasa. Ikarabababa. Sema ee Mungu, lete amani ya moyo, lete amani ya moyo, ondoa hofu, lete ujasiri, ondoa mashaka, lete ujasiri, ondoa, ondoa, lete ujasiri. Rababababababa ikarabababa. Hawa wanaosumbuliwa na matumbo wako wapi? Kama mna niendelee na kitu kingine, kama hataki kutoka mbele. Kuna wanao watoke mbele haraka haraka. Rekete papapa. Tumbo huwa linasumbua sana. Rikata papapapapa ikerikatabaya karabaya ikarabababababa ekerikatabaya kapaye. Linakuwa linasumbua sana sana.
Rakataba yakapa. Na hata akiingia siku rikataba papa papa, hali inazidi kuwa mbaya kwake. Ikaraba baba baba baba, ikaraba baba baba, kuna hii neema juu yake rikotopo sekete ikaraba baba baba baba, ikaraba baba baba. Kama naona aibu, tuendelee na mambo mengine. Sema e Mungu, sema e Mungu, sema e Mungu, sema e Mungu, niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa. Kila kilichotumwa kwa ajili ya kuniangusha, kwa ajili ya kuniangusha, kitanisimamisha chenyewe, kitanisimamisha chenyewe na kitaniachia katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Kila jambo ambalo limetamkwa juu yangu, juu yangu, juu yangu, juu yangu, halitatimia, halitatimia kwangu, halitatimia kwangu, halitatimia kwangu. Kila kitu ambacho kimetamkwa juu yangu kibaya na laana mbaya hazitatimia kwangu katika jina la Yesu. Hebu sema leo, ninamkataa shetani na kazi zake zote, namkataa shetani na kazi zake zote juu ya mambo yangu, juu ya maisha yangu, juu ya vitu vyangu, juu ya mipango yangu. Ninamkataa shetani, namkataa shetani, namkataa shetani, namkataa shetani. Rabababababa. Lakini kuna mwingine huwa anasumbuliwa na kiungo, sehemu ya kiungo chake huwa kama kinawaka moto. Eke pa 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 pa. Eke pa pa pa. Waga kuna sehemu ya kiungo chake ndani ya mwili huwa maumivu ni kama kuna wakawaka moto. Rikapaye. Lakini kuna huyu mwingine huwa anasumbuliwa na ganzi. Rikapapapapa. Rikepapapapa. Ekerikotoba yakaba yakata. Ninafungua kwa damu ya Yesu. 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 Rikatabaye. Sema ee Mungu nisaidie. Sema ee Mungu nisaidie. Sema ee Mungu nisaidie. Ee Mungu nitetee. Ee Mungu nitetee. Katika jina la Yesu. Nikuone Bwana katika upya usioelezeka, na yote nayohitaji nikaone Bwana ukifanya na ukitenda, na kabla mwaka huu haujaisha, ili nililolitamka nikaona ukitenda, katika jina la Mungu Baba, katika jina la Mungu Mwana, katika jina la Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi. Mpigie Bwana Yesu tena makofi.